Hii tabia ya mademu kuendea maziwa bila bra, wewe unaiona iko sawa?
Unasema nini kwanza kwa ploti yetu kuna kimamazi fulani bana. Asubuhi kila morning na bwana na ki night dress. Bila bra bana. Shindo.
Hivyo hivyo.
Anaenda hivyo tu bana, anaenda anarudi maziwa imejanja
Anaendea maziwa na hajavaa bra.
Bana.
Na anarudi na maziwa, hujui maziwa amejikamua ama inakuwa kwaje?
Na hiyo ndio swali najiulizanga man.
Yeah man, okay, obviously siku hizi mademu hawavai vitu za ndani basi. Hizi mathong za ndani sijui demu unaona tu yuko ndedhe ndedhe hivyo amejivaa, yani anaenda wengine ni jirani yako lakini anapenda uchokozi mzee. Saa zingine anatokea tu na kinguo ni ki transparent mzee.
Bana. Bana na huko na mamazi wako wako hapo bana. Sasa unajua macho pia haina pazia bana.
Macho ina mzee.
Itabidi uangalie.
Uangalie.
Na mamazi wako wako akiona inaleta shida kwa nyumba.
Saa zingine kimebeba hata kuliko mama.
Hiyo ni ukweli bana.
Saa zingine hata kimebeba kuliko mama.
Ama unasemaje bro?
Kimebeba.
Ndio hivyo.
Bana mimi siku hizi situation bana nafaa iangaliliwe bana.
Mademu kutembea bila kitu.
Sasa sijui
Na we, okay, saa hii venye Nairobi kuna joto, tunaweza sema Kanairo kuna joto mzee, vitu mingi unajua ukivaa vitu mingi ndani pia unaweza sweat.
inaleta joto yenyewe.
Lakini sasa kuna time pia kuna baridi lakini wako hivyo hivyo. And then mademu hawasikii baridi.
Kwa hivyo hivyo tu. Bana yenyewe
Enda town, enda Koinange wanatembea uchi na ni baridi mzee. Ha?
mimi hadi mademu wa siku hizi bana sijui rada ni
Wewe ukiona ukichukua picha ya mademu, obviously siku hizi wanasema I dress my choice, kinini, mtu anajivaa venye anapenda. Wewe unaona demu wako, demu wako, demu wako, demu wako, inafaa umwekee yani rules za kuwa ikifika time kama hii unavaa hivi ama unamwacha tu.
Unacheki? Unacheki, unajua huwezi pia dem ati wewe jivae hivi nini, unacheki? Yes, your dress your choice, lakini anafaa angalia, anavaa kitu decent, hata akikuwa mbele ya wasee.
Kitu decent.
Wasee wamuangalilie, wamtemei mate sijui, oh sijui anajivangaje mtoto wa nini. Unacheki? Anavaa tu decent tu vizuri tu. Bora tu ako tu sawa, unaona?
Sasa decent ndio gani? Ukisema decent ndio unasema decent, decent.
Yaani tu ako tu sawa. Kama tu ni ki skin tight kake tu hivi unacheki? Yeah.
Mi kuna rules. Rule number 1, mademu wangu nikiwa nampeleka out nini lazima avae kitu yenye navutia, yenye hata nikitembea naye wasee wanaangalia. Mimi sitajali hata akiwa uchi mzee. Onyesha hizo parts so long as hao jamaa wanakula tu kwa macho na wanaziacha ziko hapo, ni zangu. Tukiwa kwa hao ndani ya nyumba, hata ukipenda kutembea bila kitu tembea, hiyo mali ni yangu na ikagua tu pale. Ndio nisiangalie zile za nje mzee.
Bro, kuna ma angry tigers hapa nje.
Azi, unajua ina depend pia na dem. Kuna dem mwenye yuko single anajivaa hivyo ili apendeze wasee. Kuna macho kule nje zinamwangalia, zimfukuzie. Lakini kuna yule mwenye anavaa tu hivyo, yani amezoea kuvaa hivyo hadi yani ya ajali.
Yako tu hapo tu.
Lakini mi manzi yangu tukiwa tunaenda out ama kukiwa na party, unavaa kuvutia, dress to kill. Acha jamaa kule na macho, hata kama ni kutoa sperms na macho watoe, but so long as uko pretty na kila mtu anakuadmire.
Sasa
Ndio sasa nikitembea najua natembea na chombo, niko na kitu, niko na pisikali mpaka wasee wanatamani.
Lakini hiyo nayo si shida. Lakini issue sasa nini? Mbona siku hizi hizi nguo za siri za ndani mbona wavai? Unacheki?
Oh, za kufunika asali. Oh, kuna hizi nguo za kufunika asali mzee.
Unaona?
Vifuniko vya asali.
Kuvaa tu kiusexy si vibaya.
Watoto wa kike, vaeni vifuniko vya asali.
Unacheki?
Roho safi. Wanaume wako nje huku wana njaa mzee, jamaa na kukula na macho, yani venye macho yake inaangalia dem ina penetrate mpaka ndani, mpaka anaanza kuview kila kitu yenye iko huko ndani, yani anakula tu, anakula tu. Na jamaa amezirai tu hapo, yani anaangalia tu yani watu wana imagine vitu zingine tofauti msee.
Hadi jamaa anang'edhia.
But ukiwa mbele ya mazazi, mbele ya maparents, unavaa vitu zenye zimefunika places zingine, ya usionyeshe kila kitu. Hivyo ndo sawa, hiyo ndo dem.
Ina ni
But ukiwa na mimi kwa nyumba mtu mbili, tembea uchi, nataka kuona kila kitu man.
Unakagua State House.
Nakagua saa zingine nazislap, ndio raha ya mwanaume kupendezwa. Ama mnaonaje? Si ni hivyo?
Iko tu sawa.
Rules lazima ziwe, but madem mko pretty. Hii tabia ya kutovaa kifuniko cha asali ndio
Inaleta shida.
inaleta ngori kwa wengine.
Unaweza fanya unapita na mamazo wa mtu. Na wewe pia uko na mamazo wako wako. Si ati anapenda kukupenda. Ni ile tu ameona tu hiyo stuff. Aka unajua tu macho pia. Inakubidi unajituma unapiga lugha yako 1 2.
Ni inakuwaga hivyo. And then sasa kuna hii watu wanasema eti sijui wife material. Ni qualities gani zenye ziko kwa dem zenye zinakufanya useme Huyu ni wife material, huyu ndo unataka kuwa naye. Kati ya machicks wote wenye uko nayo unachagua mmoja.
Sasa unaona mi kulingana na mimi, mi wife material naonanga tu wife material tu ni tabia, si urembo.
Tabia.
Hiyo ni moyo ya mtu.
Eh, moyo wa mtu, yani reaction, yani tabia zake, unaona? Unaweza kuwa mrembo na uko na tabia za uchawi.
Na uko mcute.
Na wewe ni mrembo, unacheki. Lakini ukiwa na respect. Ai, ukiwa na respect na unaweza kuwa tu wife material, unacheki.
Respect.
Respect.
Ukiwa na
So ukikosa respect wewe si wife material. Hii tabia ya mademu wa siku hizi wengine hawajui hata kupika. Sasa hiyo ni gani?
Sasa unaona respect pia. Unaona hizo pia unaweza kaa hiyo ni ina depend pia wewe ni bontawa ni, lakini pia wazazi wa siku hizi unaona hawataki kufundisha. Unajua mimi nilikuwa nakaa kitambo na kukaangu unacheki. Ananiambia huu
Unasoma kutoka kwake.
Anakufundisha vitu za mapast past unacheki. Anakuambia bibi unafaa uoe, anakaaje unaona. Kwa siku hizi mtu ana grow. Yeah, unapata kumaid ako na maid hapo, amekaa tu zinakuja tu.
Mtoto hajui kuosha vyombo, hajui kuosha nguo zake, kuna washing machine ziko hapo, yani vitu kaa hizo.
Hajui kuosha vyombo.
Sasa unajua akitoka hapo mahali atapata maid, atapata hasla mwingine anakaa korokocho msee. Jamaa hataki kujua.
Hataki kutambua.
Hataki kujua, anajua masista zake, mamake nini, hawa wasee huwa wanaosha vyombo, wanapika, lakini demu wake hajui, ni slay queen.
Alafu jamaa mpeleka mtume jikoni.
Kitu kaa hiyo sasa. Hapo
Jamaa alimuuliza unajua kupika, akakubali tu na kielele yake. Unaona, unajua hataki kujiangu.
Ama sababu ya mapenzi, wanapendana tu, yani kwa sababu ya mapenzi wakataka kuoana juu anampenda nini, lakini hakujua huyu dem kiundani, si unaelewa? Inakuwaga hivyo mzee.
Yenyewe inabidi tu aende jikoni.
Sasa
Aone aanze sasa, akifika huko ndo anaona sana anaanza kuhangaika. Ataanzia wapi?
Ataanzia wapi?
Hata kushika sufuria yenyewe inamshinda. Unaona? Kulight kibriti hajui. Hizo vitu hajaishika.
Lakini kupiga kladi, kupiga luku.
Kladi yeye ni namba moja.
Yani anakuvutia kila mahali. Mkiingia bed anajua stingo zote mzee, anakupeleka zingine sijui zinaitwa Israeli, zingine sijui ni Sayuni, zingine madogi dogi zilikufa mzee.
Na kupika juu.
Kupika ajui.
Hayo ni tricky sana.
Kutengeneza nyumba ajui, juu alikuwa amezoea kutengenezewa. Sasa hawa, oh ya, nyi pia mtuambie wife material na kwa kwaje?
Bana.
Ma wife material.
Kwaje?
Na kwaje? Na mademu wenye wanatembea bila kifuniko ya asali.
Na kuendea maziwa bila bra.
Na kuendea maziwa bila bra. Mwache hiyo tabia.
Kabisa.